Sisi kama wakulima wa nchi hii tuna maslahi ya moja kwa moja na bandari, sisi kama wakulima, na nataka niongee fairly kabisa. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amekuteua kwenye ile kamati ya maridhiano, umo kwenye zile 4R. Washauri wenzetu waambie hivi, na mimi nilishawahi kuwaambia, niliwaambia hivi, alivyoingia Rais Samia madarakani ali reach out akawapa mkono wa amani. Walivyokuja walianza movement na vurugu nyingi za katiba, kama unakumbuka. Nikawaambia haya mambo mnayoyafanya mtasababisha wahafidhina wasiopenda reconciliation waweze kuingia kati na kuvuruga hizi hatua. Mnakumbuka kilichotokea. Rais kanyoosha tena mkono. Mkikaa kule kwenye maridhiano, CCM haizunguki kutetea bandari. Bandari itajitetea kutokana na efficiency yake, bali CCM inazunguka kukanusha upotoshaji unaofanywa. Bandari sisi wakulima tuna maslahi nayo. Mwenyekiti, makamu, nikupe mfano. Kwa kuwa efficiency kwenye bandari haipo, mfanyabiashara anayenunua parachichi Njombe ili atumie poti ya Mombasa analipa dola 9,000, lakini akiitumia poti ya Dar es Salaam atalipa dola 4,000. Kwa hiyo nia yoyote inayofanywa na serikali kwa ajili ya kuongeza efficiency kwenye bandari, maana yake itatugusa sisi wakulima. Nchi hii haiuzi rocket, nchi hii haiuzi ndege, nchi hii haiuzi magari, nchi hii inauza mazao ya kilimo. Mwaka 2021 korosho zilizokuwa zinasafiri kupitia bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu tu ya kutokuwa na connection na transshipment, korosho zilikaa bandarini zikakutana na msimu wa West Africa. Matokeo yake bei ya korosho ikaanguka. Nataka niwahakikishie Watanzania, sisi kama mawaziri tuliupitia mkataba. Sisi kama viongozi wenu mtuamini, baraza la mawaziri liliupitia mkataba na wala sio kweli kwamba hatukuupitia mkataba. Nimewasikia kule Kagera wamesema kwamba baraza la mawaziri halikuupitia mkataba. Sio sahihi. Tumeupitia, tumeuridhia na umeenda bungeni umeridhiwa. Na huu mkataba sio mkataba wa miradi. Ndani ya mkataba kuna kitu kinaitwa project company. Mradi utakapotekelezwa itasajiliwa kampuni hapo itakayoendesha mradi ule, na itasajiliwa kwa sheria za Tanzania, itaendeshwa kwa sheria za Tanzania. Kodi zitakazotozwa pale zitatozwa kwa sheria za Tanzania, na kinachokabidhiwa mwekezaji hakizidi 8% ya shughuli za bandari, wakisoma shughuli zote zilizoko kwenye mkataba ule.